Nikukaribishe tena kwa wakati mwingine tunapoendelea na masomo yetu, na leo Mungu ametupa neema ya kuingia kwenye somo la wingu la neema. Nipende kukukaribisha mpendwa wangu ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Blessing Point. Usichoke kufuatilia, usichoke kujifunza. Karibu kwa kushare na mtu mwingine, lakini pia unaweza ukalike, ukasubscribe video hii kwa namna ambayo Mungu atakuwezesha kufikisha masomo haya pia kwa watu wengine. Somo la kipekee ambalo Mungu ametupa leo ni wingu la neema. Wingu la neema. Kwa nini tunajifunza habari ya wingu la neema? Au kwa nini Mungu alete huu ujumbe wakati tulio nao? Kwa nini Mungu alete ujumbe huu ndani ya mwezi wa 4? Mungu ana lengo gani? Wakati ambao tumetoka katika kipindi cha mateso ya Yesu Kristo, kipindi cha kusulubiwa, kipindi cha maumivu, kipindi ambacho Yesu alipitia mambo magumu mno. Kwa nini leo tujifunze habari ya wingu la neema? Nikukaribisha uende na mimi. Waraka wa Ibrania sura ile ya 6 mstari ule wa 4, Biblia inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahili. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miba na magugu ukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Biblia inazungumza hao waliokwisha tayari kuipokea nuru. Kwa nini leo tunapewa ujumbe wa wingu la neema? Kuna maisha Mkristo unaishi na unaendelea kufanya makosa, na wakati huo ingali unaijua neema ya Mungu kwenye maisha yako, na ingali unajua gharama ya wokovu, na ingali unajua gharama ya mateso, lakini bado maisha yako yako pale pale. Umekuwa ni mtu wa kuishi kwenye mazoea, hata uogopi kutenda dhambi, hata uogopi unaporudia makosa yale yale. Uofi, kwa sababu wingu ya neema limekufunika. Kwa kuwa Mungu ni mwepesi wa hasira, wala si mwingi wa ghadhabu, umeendelea kubaki kwenye makosa. Ndio maana Waebrania inazungumza inasema, kwa maana hao waliokwisha kupokea nuru na kukionja kipawa cha mbinguni, anasema na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu. Anasema nini mstari wa 5? Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo. Kwa namna nyingine wakarudi kwenye dhambi, mahali ambapo palimsababisha Mungu kuingia gharama, wakarudi tena hapo. Ni hatari kwa Mkristo leo kuizoelea neema, maana ni wingu. Sio wakati wote Mungu atakuwa na neema ya kuachilia tu msamaha. Kuna wakati ghadhabu ya Mungu itawaka, kuna wakati Mungu ataghadhibika, kuna wakati Mungu atachoka kuendelea kukuhifadhi kwenye hayo maisha unayoishi. Hiyo roho ya mazoea inajenga ndani ya nafsi yako. Huiogopi dhambi, unaiona dhambi kuwa ni ya kawaida mno. Anasema watu walionja nuru wakaona uzuri wa neno la Mungu, lakini wakaanguka. Ni kweli unamjua Mungu sawa, ni kweli unasoma neno la Mungu, lakini unaanguka kwenye dhambi, unamrudisha tena mara ya pili Yesu kwenye mateso, na unasema nitatenda dhambi, nitarudi kutubu, Mungu si atanisamehe. Yaani haujali namna ambavyo Yesu alipitia yale mambo magumu mno. Kutemewa mate sio jambo la kawaida, kutukanwa sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, kutengwa sio jambo la kawaida. Ilikuwa maumivu yasiyovumilika.
Kimya kwa sababu ya mtu mmoja. Leo hii umetenda dhambi ile ya uongo, bado unarudia kusema uongo. Leo hii umetenda dhambi ya uzinzi, unarudia tena uzinzi. Leo hii unasengenya, unarudia tena masengenyo. Na bila aibu unarudi madhabahuni, unamwambia Mungu nisamehe zaidi ya mara moja. Usitembelee wingu la neema. Usijijengee kaburi lako mwenyewe kwamba yamkini Mungu huyu Mungu ni mwepesi, hawezi kughadhibika, hawezi kuchukia jua hili. Ondoka kwenye hiyo hali. Kama watu wa zamani walikuwa wanajipaka majivu, wanaenda kwa unyenyekevu, wanavaa magunia mbele za Mungu, wanajaribu kwenda kwa unyenyekevu. Walionja neno zuri la Mungu, walimuelewa Mungu, akaona no, huyu Mungu sio wa kawaida. Lakini unaishi maisha namna gani? Unamjua Mungu lakini bado unarudi kwenye dhambi, unarudia makosa yale yale. Uchoki kuishi kwenye hayo mazingira, uchoki kuishi kwenye hayo mazingira. Unaona ni ya kawaida tu, unatenda dhambi, unaona ni kawaida, unasengenya ni kawaida, unaiba unaona ni kawaida, unasema uongo unaona ni kawaida, wakati mwingine unamwibia hata Mungu unaona ni kawaida tu. Nani atakayesema? Nani atakayezungumza? Wingu la neema kuna wakati linaweza lisiwepo kwenye maisha yako. Kuna mengine hujawahi kuomba, ni Mungu ameamua kukupa kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini tunamrudisha tena kwenye mateso yale yale, kwenye maumivu. Chukulia picha, wewe walikusema tu vibaya, uliwablock hata kwenye simu yako, ukutaka hata kuwasiliana nao, walikukalia tu kikao, uliamua kufuta kabisa mahusiano nao, hukuwataka tena, wala hawakuwa na haja nao, na walipopita kwenye magumu uliwacheka, wala kuwasamehe. Leo Yesu anapita kwenye maumivu, anachomwa mkuki, anapigwa, anatemewa mate, lakini bado anarudia makosa yale yale yaliyomsababisha atoke mbinguni kwenye enzi ya utukufu, mahali palipo na raha, palipo na starehe. Lakini starehe ile haikumpa matumaini yoyote alipoona uko kwenye matukio ya dhambi, uko kwenye shimo la dhambi. Unarudi pale pale, unafanya yale yale, na moyo wako hata huna mashaka wala huogopi chochote kile. Na hakuna kitu kinaniuma moyo wangu kama namna ambavyo Mungu anatufikiria yaliyo mema, lakini ndani ya mioyo yetu bado tunatembea kwenye hali ya dhambi pasipo kuogopa, pasipo kuwa na hofu. Unaabudu kwa mazoea, unaimba kwa mazoea, unaomba kwa mazoea, tunatumika kwa mazoea, hatuna hofu kwa sababu kuna wingu la neema. Leo wengine wanafanya huduma kuwa kama biashara kwa sababu kuna wingu la neema. Watu wanapita kwenye mateso, wanadanganywa, wanahangaika kwa sababu kuna wingu la neema. Watu wamekuwa ni watu wanaoishi kwenye mateso yasiyosemeka, wamezunguka huku na kule, wanakutana na vituko vya namna ya ajabu. Wengine wanatemewa mate, wengine wanaonyeshwa vitu vya ajabu kwa sababu kuna wingu la neema. Yesu anazungumza mwenyewe kupitia manabii, kupitia mitume. Hao watu walionja uzuri wa neno la Mungu, lakini wakaanguka. Unaacha kuomba toba, unaacha kuomba rehema, umenyamaza tu kimya, unamkosea Mungu mara kwa mara, unarudia kosa lile lile, unaona ni jambo la kawaida. Watu ndani ya mioyo yao wamejawa na maumivu, roho ya msamaha ipo, wamejawa na maumivu, roho ya msamaha imeondoka. Mtu amekosewa tangia miaka hiyo, bado amemweka mtu moyoni. Umemkosea Mungu kwa mambo mangapi? Na kila leo bado unazidi kukosea. Lakini wewe umekosewa, moyo wako umebaki na alama juu ya yule mtu aliyekukosea. Hutaki kusamehe na unatamani Mungu atembee na wewe. Unakosea mara ngapi? Mungu ananyamaza kimya, hasemi neno. Kuna watu tutaikosa mbingu kwa sababu ndani yetu tunatembea na kivuli cha neema ya kuwa Mungu hawezi kuhesabu hayo yote. Tukiomba toba, Mungu anatusamehe. Kuna wakati Mungu ataachilia msamaha kwako. Kuna wakati ghadhabu ya Mungu itawaka. Wauliza wana wa Israeli, kuna wakati Mungu alinyamaza kimya. Wakati ulipofika akawaambia, ngoja niwaonyeshe uhalisia wangu kama Mungu. Kuna mahali unazunguka mpendo wangu, sio kwa sababu hakuna njia ya kutokea. Hapana. Ni kwa sababu ndani yako Unahisi kama wingu la neema linaendelea kukuhifadhi. Waulize wana wa Israeli, walikuwa wanatembea kwenye jangwa, kuna mahali walizunguka muda wa miaka 40 pale pale, wanapita pale pale, wanapita pale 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 pale. Kwa nini? Walizoea kutembea kwenye wingu la neema. Ikafika hatua Mungu akuridhika na maisha yao, Mungu akupendezwa na maisha yao. Na nikwambie tu, kuna wakati utafika hautaiona hilo wingu la neema likikufunika. Kuna wakati utafika Mungu atanyamaza kimya kwenye jaribu lako. Kuna wakati utafika Mungu hatakusaidia, hataita msaada, atanyamaza kimya ili wakufundishe watu kuwa kuna wakati lazima ushuke kwa Mungu kwa roho ya unyenyekevu na uwe na hofu ya kumwogopa Mungu. Usitembee kwa namna hiyo. Leo hii hatuogopi, tunamtukana Mungu, tunamdhihaki Mungu. Dunia ya leo ikija korona ndo tunaelewa nafasi ya Mungu. Kule watasema tuombe kwa ajili ya taifa, na kule watasema tuombe kwa ajili ya taifa, kwa sababu nao tumefunikwa na wingu la neema. Ikija roho ya magonjwa hapa, hakuna mtu ambaye atakaa kimya, kila mtu ataomba. Kwa nini tusiombe sasa? Kwa nini tusijenge msingi sasa? Adui ametupa vitu vingi kwenye maisha yetu, anaendelea kuharibu mifumo yetu ya ndani. Na nimesema na sitoki kusema hiki kitu, kila siku kinakuja kitu kipya ili kuharibu mfumo wako. Hakuna taarifa inayokuja kwa bahati mbaya. Kuna vitu adui anavileta ili akukeep busy, usiwe na muda wa kutengeneza msingi wa maisha yako. Na Biblia inasema saa inakuja, ole nchi, maana maadui zako watakujengea boma ili wakuangamishe. Hawatajali uliwasaidia kiasi gani, hawatajali uliwapenda kiasi gani, hawatazingatia hiyo. Ole nchi. Biblia inazungumza wazi kabisa, kuna nyakati zitafika, walio mlimani wataomba kushuka chini, mtakula pamoja, lakini ndugu watakuchukia. Kuna wakati hautaliona wingu la neema tena. Kuna wakati utatenda dhambi, Mungu atakupiga kwa magonjwa. Waulize wa Farao, watakuambia kuna wakati walizoea zoea kujibizana na Musa, wakati wa Mungu alipofika akamwambia no, nao ninawapiga. Unasubiria Mungu aruhusu mapigo kwako? Kwa nini usiruhusu moyo wa toba? Acha kumzoea Mungu kwa sababu unalala unaamka. Acha hiyo kitu, haitakusaidia kitu. Kuna mwingine hata uogopi, kuna mwingine hata uelewi kama una Mungu. Wengine uelewi kabisa, unaona jambo la kawaida. Toka kwenye hayo maisha. Waebrania anasema kwa lugha nyepesi, hao watu walikuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, lakini kwa kuwa wameipenda dunia na kwa kuwa walisikia neno zuri la Mungu, lakini wakaanguka. Walimuelewa Mungu. Naamini kuna mtu ananitazama nao anajua maisha aliyo nayo. Unajua mahali umepita, unajua maisha ambayo umekuwa nayo kila wakati, unajua kabisa kuna dhambi inakuinda na kila siku unaifanya na unampenda Mungu, naelewa. Na lengo la neno la Mungu likusaidie. Ni mfano wa mbegu, kuna mahali kuhamishe. Kuna watu mnafanya dhambi kulinda heshima zenu, haitawasaidia. Eti kwa sababu kuna wingu la neema unatenda dhambi kulinda utu wako, uonekane mtu bora, uonekane mtu mwenye nguvu, haitakusaidia. Maana sio wakati wote wingu la neema litatembea na wewe. Kuna wakati Mungu atanyamaza kimya, hatasema tena. Kwenye familia yako zingatia hiki nakwambia. Usipojenga msingi sasa, usitegemee neema ya Mungu itakubeba tu wakati wote. Hapana, haitakubeba tu wakati wote. Haitakubeba tu wakati wote. Haitakubeba tu wakati wote. Haitakubeba tu wakati wote. Hii nataka nikusaidie. Toka kwenye hiyo tabia ya kawaida. Ifike hatua tuwe na hofu ya Mungu. Tuwe na hofu ya Mungu. Usiishi na Mungu kwa namna hiyo unayoishi sasa. Usiishi hivyo, utakuwa unajijengea kaburi wewe mwenyewe. Yaani ikiwezekana, ondoa haya maneno kwamba Mungu sio mwepesi wa hasira. Sababu siku hasira yake itakapowaka, tutatafuta mahali pa kujificha tusipapate. Wakati mwingine tutazama hadi kwenye makaburi kujifukia wenyewe. Wana wa Israeli ilifika wakati akamwambia Musa, unaenda wewe kila wakati, hatutamani. Tunatamani sisi wenyewe tuongee na Mungu. Angalia kilichotokea. Utukufu wa Mungu ulipokuwa unashuka, wana wa Israeli wakaogopa, wakamwambia Musa, no, no, inawezekana tumekosea njia tunayotakiwa twende. Hatuwezi kuongea na Mungu, utukufu wake ni mkubwa sana.
Nenda wewe ukatuombee msamaha, ongea wewe na Mungu, uje utuletee habari. Inauma sana, watu wanamdhihaki Mungu kwenye mitandao ya kijamii, na unakuta na Wakristo wapo humo humo wanachangia, wanafurahi.